Bado sana. People! Wanawake! Wanawake! Mama Samia safi! Mama Samia safi! Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe, Mheshimiwa na Katibu Mkuu wa Chama John John Mnyika, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bara Salum Juma Mwalimu, Waheshimiwa viongozi wa kamati kuu mliokoko hapa, waheshimiwa viongozi wa kanda ya kaskazini, waheshimiwa viongozi wa BAWACHA Taifa, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa viongozi mbalimbali mliofika hapa, wanachama wenzangu, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mama Chechei. Wanawake! Mheshimiwa Rais, awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa viumbe vyote kwa kuweza kutujalia hali ya uzima na afya njema kukutana leo hii mkoani Kilimanjaro katika kilele cha siku ya mwanamke duniani. Mwaka jana tarehe na mwezi kama huu, ninakumbuka wanawake wa Chadema tulikutana mkoani Iringa. Mheshimiwa Rais, kipekee naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya Baraza la Wanawake kwa kukubali kuja kujumuika nasi katika siku hii muhimu inayoadhimishwa duniani kote. Hakika ni faraja kubwa sana kwa kuwa katika historia yetu jambo kama hili halijawahi kutokea. Nikushukuru kwa kutumia fursa hii kwa kuamua kuandika historia ya kuliunganisha taifa lililokuwa vipande vipande. Kwani historia hii itaendelewa kusomwa vizazi hadi vizazi. Mheshimiwa Rais, naiona azma yako kubwa ya kutaka kukutuunganisha kama taifa moja lenye watu wenye utu linalotamani kustawishwa demokrasia iliyostaarabika kujenga taifa la watu wazalendo kwa nchi yao. Vile vile natoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa kitaifa wa chama wakiongozwa na Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe kwa kuja kuungana na sisi katika siku hii muhimu. Vile vile napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru viongozi wa BAWACHA mkoa wa Kilimanjaro kwa maandalizi mazuri ya shughuli yetu hii muhimu pamoja na kutukaribisha kwa ukarimu mkubwa. Nasema asanteni sana. Niwashukuru pia kina mama wote kwa kuweza kufika katika siku hii ya muhimu, siku ambayo inazidi kutuunganisha kama taifa moja. Mheshimiwa Rais, jeshi hili lenye maono ya dhamira ya dhati na mabadiliko makubwa ya kiuchumi, kisiasa na ustawi wa Tanzania wote. Ninaamini jeshi hili la wanawake tutadumisha umoja wetu, mshikamano wetu. Aidha, ninawashukuru pia kwa kusimama mbele yenu kuzungumza nanyi katika siku hii muhimu, siku ya historia. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni viongozi wa ngazi mbalimbali, wanachama na wapenzi wa chama chetu watokao ndani ya mikoa 26 Tanzania bara Na mikoa mitano kwa upande wa Zanzibar. Jumla majimbo 264 nchi nzima. Kina mama hawa wametoka katika maeneo yao kuhudhuria katika kilele cha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani kwa gharama zao. Hii itoshe kuthibitisha kwamba wanawake si tu jeshi kubwa, lakini tumejiandaa na tuko tayari kuongoza mageuzi ya nchi hii na kuhakikisha Chadema inashika hatamu ili kuwaletea maendeleo ya kweli kwa maisha yao na taifa lao. Wingi huu wa mahudhurio unaonesha utayari wa wazi kuwa tuko serious kushika dola na kurejesha heshima ya taifa hili. Mheshimiwa Rais, nina furaha isiyo kifani kuwa leo umeweza kujionea umahiri wa wanawake ya Chadema kwa macho yako. Mheshimiwa Rais, jeshi hili unaloliona mbele yako si tu jeshi imara, bali ni jeshi lenye ujuzi na uthubutu usio na shaka. Nasema haya pamoja na mambo mengi ambayo waliofanyiwa wanawake hawa katika uchaguzi wa mwaka 2020 waliweza kufanya vizuri. Tunatambua wazi uchaguzi wa mwaka 2020 haukuwa uchaguzi mama, bali ulikuwa uchafuzi. Pamoja na uharamia mkubwa uliofanywa katika uchaguzi wa Oktoba 2020 na serikali ya awamu iliyopita, lakini kina mama hawa waliweza kufanya vizuri majimboni. Mathalan, jimbo la Nkasi Kaskazini tuliweza kupata asilimia 51 na hatimaye kutangazwa. Momba tuliweza kupata asilimia 43.76. Singida mjini tuliweza kupata asilimia 39.5. Mpanda mjini tuliweza kupata asilimia 35.8. Na Geita mjini tuliweza kupata asilimia 35.8. Haya ni baadhi tu ya majimbo yaliyoweza kufanya vizuri. Jumla ya wabunge wanawake waliojitokeza kugombea nafasi za majimbo katika chama chetu walikuwa 62. Baraza la Wawakilishi walikuwa 10 na nafasi za udiwani zilikuwa 207. Ni kuhakikishie Mheshimiwa Rais, idadi hii itaongezeka maradufu katika chaguzi za serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mheshimiwa Rais, naomba tutambue historia hii ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, kuwa tunakumbuka historia ya mapambano ya wanawake mashujaa waliopigania haki za kupiga kura kwa wanawake wote, ikiwa ni pamoja na haki ya kuchagua viongozi. Kwa sasa mafanikio haya yamekuwa makubwa kwa kuwa wanawake wengi zaidi tunashiriki katika sekta mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kushiriki haki ya kinyang'anyiro wa kuingia katika masuala ya kimaamuzi. Mheshimiwa Rais, kihistoria mapambano haya yaliasisiwa jijini New York, Marekani mwaka 1908, ambapo zaidi ya karne moja sasa. Mheshimiwa Rais, pamoja na jitihada nyingi zinazofanyika na zinazoendelea kufanyika, bado mwanamke anaendelea kunyanyasika. Mathalan, hapa nchini Tanzania wanawake wamekuwa wakifanyiwa unyanyasaji, si tu ndani ya familia, hata katika jamii na katika siasa. Matukio ya ulawiti, ubakaji na ugomvi ndani ya familia, mapigano na matukio ya mauaji yameongezeka sana nchini, huku wahanga wakubwa wakiwa wanawake na watoto. Mheshimiwa Rais, dalili hizi zinaonyesha kuwa tatizo kubwa la afya ya akili na mmong'onyoko wa maadili katika jamii zetu. Nitumie fursa hii kuomba kina mama wenzangu kuweza kujenga urafiki na watoto wetu ili waweze kuwa wazi pale wanapofanyiwa ukatili. Hii tisa mama, kumi Mheshimiwa Rais, yaliyotokea katika chaguzi za mwaka 2019 na mwaka 2020 Ni sehemu ya mifano kadhia mbaya zilizowakumba wanawake hawa waliojitokeza kupigania haki zao nchini Tanzania. Wapo wanasiasa walifungwa, waliumizwa na vyombo vya dola, na zaidi ya yote mama, walienguliwa katika nafasi zao za kugombea, tena walienguliwa kidikteta. Mbele yako Mheshimiwa Rais, unawaona kina mama hawa, wapo wajane waliofiliwa na waume zao kutokana na uchaguzi wa mwaka 2020. Halikadhalika watoto wao wengine hawajawaona mpaka leo kutokana na uchaguzi wa mwaka 2020. Licha ya bashasha unazoziona mbele yako katika macho ya hawa kina mama, lakini bado tunaendelea kukumbuka yale madhila tuliyokutana nayo katika uchaguzi wa Zanzibar na Tanzania bara. Mheshimiwa Rais, pamoja na hilo, wanawake wamekuwa wakifanyiwa ukatili wa kutisha katika mitandao ya kijamii. Picha za wanawake zimekuwa zimetumika vibaya, maneno ya kashfa na kejeli na kubezwa kutokana na muonekano wa kimaumbile na kadhalika. Jambo hili limefanywa kana kwamba ni jambo la kawaida. Ni jambo la kawaida. Mheshimiwa Rais, pamoja na hilo, sitaweza kuacha kusema juu ya hali ya kiuchumi kwa sasa, ikiwa ni pamoja na mfumuko wa bei na mdororo wa kiuchumi nchini, ambapo kimsingi mwathirika mkubwa ni mwanamke wa Kitanzania. Kwa sasa gharama za maisha zimepanda, tena zimepanda sana, ikiwa ni pamoja na kupanda kwa kodi za umeme, maji, mlolongo wa kodi wa biashara na mazingira magumu ya kibiashara na kilimo, na zaidi ya yote mishahara duni isiyokidhi haja na isiyoendana na hali ya sasa ya kiuchumi. Mambo haya yote yamekuwa mnyororo mzito unaorudisha nyuma jitihada za wanawake. Kwa sasa BAWACHA tumechukua ajenda hii ya kupanda kwa gharama za bei za maisha kama ajenda muhimu kuitaka serikali kupunguza makali ya maisha na kuboresha hali ya bei ya bidhaa nchini, ikiwa ni pamoja na kupunguza na kuondoa kodi zisizo za lazima kwa wafanya biashara ili walaji wapate ahueni. Mheshimiwa Rais, sambamba na hilo, hali ya chakula mama si nzuri, tena si nzuri hata chembe. Gharama za chakula zikipanda, mama ndiye mwathirika mkubwa, kwa kuwa muda mwingi mama ndiyo huumiza kichwa kujua familia itakula nini. Familia nyingi zimefanya kupunguza idadi ya milo. Kwa sasa familia nyingi zinalazimika kula mlo mmoja kwa siku, hata pale mlo huo unapopatikana. Hata pale mlo huo unapopatikana hauwezi kuwa mlo kamili au lishe bora. Hii ikiwa na maana kwamba kwa sasa nchi yetu ipo kwenye janga kubwa la kuhatarisha watoto wenye utapiamlo na udumavu. Ukosefu wa lishe bora una madhara makubwa kwa watoto na mama wajawazito. Lishe bora hukuza na kuchochea ubunifu. Moja athari ya utapiamlo na udumavu ni kukosa taifa la watu wabunifu. Tutakosa kizazi chenye kujiamini na kitakachokuwa na uwezo hafifu wa kufikiria kisawasawa kwa maslahi ya familia na nchi kwa jumla. Mheshimiwa Rais, ni kwa bahati mbaya sana changamoto hizi ninazozielezea zinajulikana vyema na serikali yako na taifa lako, lakini zaidi ya yote yanaonekana ni kana kwamba ni mambo ya kawaida tunapaswa kuyazoea, kitu ambacho si sahihi. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie kuwa kina mama tutajiandaa, tena tutajiandaa vilivyo katika uchaguzi ujao wa serikali za mitaa mwaka 2024 na katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ili tuweze kuwa sehemu muhimu ya kuweza kutatua changamoto zinazotukabili wa Tanzania ndani ya miaka 62 kwa sasa yameshindwa mama kupatiwa ufumbuzi. Tunataka tuje tukusaidie. Mheshimiwa Rais, kama unavyoona kuwa kauli mbiu ya mwaka huu ni teknolojia na usawa wa kijinsia.
Teknolojia inaendelea kukua kwa kasi na kushika hatamu. BAWACHA tunatambua umuhimu wa kuwa sehemu ya mageuzi makubwa ya teknolojia duniani. Teknolojia inaendelea kukua kwa kasi na kushika hatamu ya maisha yetu katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Teknolojia imekuwa sehemu muhimu ya fursa na huduma ya upatikanaji kwa taarifa muhimu na za haraka ambazo pia husaidia shughuli zetu za kisiasa. Mheshimiwa Rais, nikishukuru chama changu kwa kutambua umuhimu wa kujiunga katika teknolojia ya kisasa ya kidigitali na kukabiliana na mahitaji ya nyakati ya mwanadamu wa nyakati hizi. Mfumo wa Chadema Digital ni mageuzi makubwa yanayotoa fursa sawa kwa watu na makundi yote, taarifa muhimu na kwa wakati. Ni rai yangu kwa wanawake na wasichana kuendelea kutumia mfumo wa teknolojia, lakini pia kutumia fursa ya kiteknolojia wa mfumo wa Chadema kupata taarifa na miongozo wa chama chetu inayotolewa kwa kuyafanyia kazi kwa ustawi wa chama chetu. Naomba niwaambie kina mama wenzangu waendelee kuwa mstari ya mbele kutumia teknolojia ya kidigitali, si tu kuzungumzia masuala muhimu na changamoto zinazotukabili, bali pia kukabiliana na vikwazo vinavyokwamisha kufikisha ndoto zetu, sambamba na kutumia fursa ya kisiasa na kiuchumi, ubunifu wa kupata huduma na taarifa muhimu kwa wakati. Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii kuutaarifu umma wa Tanzania kuwa sisi Baraza la Wanawake kwa niaba ya wanawake wote nchini tunaitaka serikali yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yazingatie mambo haya yafuatayo. Mosi, kupunguza kodi zisizo za lazima kwa wafanyabiashara ili walaji wapate ahueni, ikiwa ni kupunguza bei za ushuru wa mazao, kutoa ruzuku na pembejeo za kilimo kwa wakati na kwa kiwango kinachoridhisha, na zaidi ya yote mama, kudhibiti mfumuko wa bei nchini. Pili, kufanya marekebisho ya kima cha chini cha ujira au mishahara. Ni wazi kwa kupanda gharama za maisha, ikiwa ni kupanda kwa bei za bidhaa, hakuendani kabisa na hali ya kipato cha wananchi walio wengi. Tatu, tunaitaka serikali kupunguza gharama za matibabu na kuboresha huduma za afya. Na zaidi ya yote tunaitaka serikali kurejesha upya mchakato wa katiba mpya kwa haraka ili kuhakikisha tunapata tume huru ya uchaguzi itakayotoa fursa sawa kwenye uwanja wa uchaguzi ili kupata viongozi bora watakaoleta mabadiliko ya Tanzania wayatakayo. Tunahitaji katiba itakayokuwa na mwelekeo mpya wa taifa hili, itakayotuunganisha kama taifa moja lenye watu wenye uweledi na maarifa, na katiba itakayorudisha heshima ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, kabla sijamalizia hotuba yangu hii, naomba kugusia kesi inayoendelea mahakamani ya Bunge 19. Mheshimiwa Rais, natambua kuwa si vyema kuzungumzia kesi iliyopo mahakamani, lakini kwa niaba ya Baraza la Wanawake ninaomba ulitizame hili kwa jicho la tatu. Mheshimiwa Rais, ninahitimisha hotuba yangu kwa kuwakumbushia Watanzania wote kutimiza wajibu wao kufanya kazi kwa bidii. Pia niwakumbushie viongozi na wanachama wenzangu kuwa tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kila mmoja wetu amejisajili kidigitali na amelipia ada ya uwanachama kama takwa muhimu la kikatiba na kikanuni kwa chama chetu. Aidha, niwaombe wote tuungane katika kupigania haki za msingi na za kidemokrasia, kupigania katiba mpya na tume huru ya uchaguzi bila ya kuchoka.
Tushiriki katika kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa kushiriki katika mijadala inayoleta tija ndani ya nchi yetu. Kuanzia ngazi za familia, kina mama wana wajibu wa kusema na watoto wao kuhusu yale yote yanayoendelea nchini. Tutumie majukwaa mbalimbali katika kuelimishana na kutiana ujasiri wa kutafuta haki ya kuishi maisha bora yenye kujali utu wa mtu. Mheshimiwa Rais, mwisho kwa umuhimu, sitajisikia faraja kuhitimisha hotuba yangu hii bila kuchukua fursa hii kuwakaribisha nyumbani viongozi wetu, makamanda wasiochoka, waliopatwa na madhila yanayotokana na uongozi wa serikali ya awamu ya tano. Kwa niaba ya Baraza la Wanawake, napenda kuchukua fursa hii adhimu kukukaribisha wewe binafsi, mwenyekiti wa kanda ya Kaskazini, Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema. Nasema karibuni sana nyumbani. Vile vile napenda kuchukua fursa hii adhimu kumkaribisha mwenyekiti wa kanda ya Victoria, Ezekiel Wenje. Karibu sana nyumbani. Ninaomba niwaambie mambo mawili kwa matatu. Jambo la kwanza, kama mnavyofahamu kuwa maisha ya nyumbani Tanzania yamepanda sana. Lakini jambo la pili, ile michezo ya kutekana tekana na kupeleka kusikojulikana, ile sasa haipo. Lakini la tatu, ukarimu wa Watanzania bado uko pale pale. Kwa hiyo naomba karibuni sana nyumbani. Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii pia kutambua na kupongeza kazi kubwa inayofanywa na kamati ya maridhiano inaongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa, Mheshimiwa Freeman AK Mbowe kwa chama chetu na Mheshimiwa Abdulrahman Kinana kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Watanzania wana matumaini makubwa ya maridhiano hayo yanayotoa taswira mpya wa mwanzo wa taifa letu. Vile vile nitoe pongezi kwa wanachama wote kuendelea kufanya kazi katika maeneo mbalimbali ya nchi bila kuchoka. Mwisho, Mheshimiwa Rais, natoa wito kwa viongozi wa BAWACHA nchi nzima kuanzia ngazi za vijiji, kata, majimbo, wilaya na mikoa kuendelea na zoezi la Chadema Digital na kuandaa mikutano ya hadhara ili kueneza sera na mipango ya chama chetu kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Vile vile wito wangu kwa wanachama wa BAWACHA kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi wa ndani ya chama na uchaguzi wa serikali ili kufikia malengo ya usawa wa kijinsia. Kina mama people, people, wanawake, wanawake, wanawake.